Mchezo wa kitaifa wa riadha nchini Ethiopia unaofanya wasichana hawa kusalia darasani na wakati huo huo uwanjani wakikimbia. Wakfu wa Girls Gotta Run au wasichana ni sharti wakimbie ulio katika shule ya wasichana ya Pascal kusini mwa Ethiopia unatoa msaada wa fedha za masomo kwa wasichana kati ya miaka 11 hadi 15 ambao familia zao hazijiwezi.
When you invest in a girl, you're investing in her whole family, especially when she grows into more of a decision-making role as a mother or as an individual in the economy.
Ukiwekeza kwa msichana, unawekeza kwa familia yake nzima, hasa iwapo atakuwa mtu ambaye atakuwa anafanya maamuzi kama mama au mtu muhimu katika uchumi wa nchi.
And additionally, girls are impacted by a lot of social issues that are here in Ethiopia.
Wasichana wanakabiliwa na changamoto nyingi za kielimu na kwa hiyo wako katika hatari ya kupata mimba za mapema.
So they have greater, more exposed to early pregnancy.
Meron Jemene ana umri wa miaka 13 na mamake ambaye ni mjane anajikimu kwa kuuza chai na kahawa, na anasema msaada huo wa masomo unaotolewa na wakfu huo unasaidia kuwasomesha wanawe wote wawili.
Baada ya Meron kupata msaada wa masomo, amepata motisha wa kusoma na wenzake. Alikuwa anarudi nyumbani saa 9, ila sasa hivi anasalia shule na kusoma na wenzake wakitumia maktaba ya shule. Anashiriki riadha pia siku za michezo, kwa hiyo maisha yake yamebadilika sana.
Wasichana hawa hupewa viatu vya kukimbilia, chakula cha mchana na masomo ya afya ya uzazi, uongozi na uhamasishaji.
Kuna mabadiliko mengi tangu nianze kusoma hapa. Kwa kuwa mimi ni msichana, ninakabiliwa na hatari nyingi, lakini nimejifunza jinsi ya kuziepuka. Tunafanya michezo mara 3 kwa wiki pia, kwa hiyo nina nguvu sasa.
3 ቀን እንወጣለን።